Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AN-NUUR Online TV, tukiwa na afya tele, tukiwa hapa City Mall jijini Dar es Salaam, ambapo mtoko wa familia ndio naozungumzia kwa siku hii ya leo. Baitul Halali imefanya mambo makubwa sana huko nyuma, lakini siku hii ya leo tunazungumzia mtoko wa familia. Tunajua kwamba tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo hii tumeingia kwenye Idi. Leo ni sikukuu ya pili ya Idi. Watu wamejaa tele na kuja kumsapoti ndugu yetu Saidi Huraira. Pembeni yangu ninaye mwenyekiti wa jiji la Dar es Salaam, ambapo ataongea mengi kuhusiana na mtoko huu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jitambulishe, unaitwa nani na cheo chako, lakini pia tunataka kufahamu kipi kimekusukuma mpaka siku hii ya leo kuja hapa.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Ruqayya Muhammad Ali Abedi, ni mwenyekiti wa JUWAKITA, Jumuiya ya Waislamu Wanawake Tanzania BAKWATA, mkoa wa Dar es Salaam. Nikizungumzia jiji la Dar es Salaam, naizungumzia wilaya ya Ilala, kwa sababu wilaya ya Ilala imebadilishwa kuwa jiji. Mimi nasherekea Eid al-Fitri kwa sababu mbili. Kwanza, kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pili, kuisherekea Eid. Kwa jana tulikuwa tuna Eid al-Taini, tulikuwa tuna Eid mbili. Eid ya alfajiri ambayo tumeswali, alafu baadaye tukaswali salatul Juma. Leo nimekuja hapa kifamilia. Familia yangu ilitangulia, lakini mimi nilikuwa na majukumu mengine kwa sababu ni kiongozi wa Waislamu wanawake. Kwanza tumefurahi sana na mtoto wetu, kijana wetu, kuandaa event kama hii nzuri, na sisi tunamsapoti kwa sababu kwanza anatafuta maisha, pili anajitolea namna gani nitawafurahisha familia za Kiislamu ambazo zimetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufunga siku 29 au 30 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baadaye katika uchovu na kumsabahi Mwenyezi Mungu na kusimama visimamo katika kumi la mwisho. Basi tumeona ni bora kuja kumsapoti kijana wetu wa Kiislamu katika ujasiriamali. Ni mojawapo ya kutafuta riziki, pia ni mojawapo ya kuwafurahisha Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na jiji la Dar es Salaam ambao ni Ilala.
Sasa hivi ukiambiwa umshauri Huraira, kwa sababu nimekuona ni mdau mmoja mkubwa sana wa Baitul Halali, ukiambiwa umshauri Huraira sasa hivi unaweza ukamwambia kitu gani hasa?
Kwanza kabisa ushauri wangu mkubwa ni kumpa ilmu mambo matatu. Nitamwambia Huraira, badilika, acha mazoea, dondosha, okota, kwa sababu ukibadilika maisha yatabadilika. Ukiacha mazoea, kama juzi ulikuwa unafanya kazi yako kwa uchovu, utafanya kazi kwa kujitolea na kwa furaha, kwa sababu unaingiza kipato ambacho kitawasaidia na kitawafaa wengine. Pia utakuja kuwasaidia watoto wadogo wadogo ambao wanajitahidi kufika katika uwezo wako kuwa waimbaji wazuri wa dini ya Kiislamu, lakini hawajui wataanza wapi. Lakini Huraira atakuwa mfano wa kuwafundisha vijana wajao. Tunaambiwa hivi, kijana ni taifa wa leo, na hakuna amali nzuri utakayoianzia ujanani. Anajituma kwa sababu ya Allah, hajajituma kwa sababu ya dunia.
Naitwa Shakira Hamza na napenda sana kuja Baitul Halal kwa sababu kwanza, cha kwanza kabisa napenda kasda, napenda kuna burudani nzuri sana, yani actually napenda burudani, napenda kasda, napenda kuenjoy. Nikija hapa hata nikiwa na mawazo actually na mawazo yote yanaisha.
Katika kaswida hizi ambazo zinazoimbwa humu ndani, kaswida gani ambayo inakuvutia na unaipenda sana?
Kasda ambayo yani naipenda sana ya Zai Kipini kama leo actually amefanya vizuri sana kwenye kasda yake ya Idi. Yeah.
Nini hasa unamshauri za kipindi, kwa sababu tunaona wakina dada wanachipukia kwa wingi katika swala zima la kaswida. Wewe unamwambia nini za kipindi na kama hivyo unavyompenda?
Okay, mimi nawaambia dada wengine kama mtu ana kipaji cha kasda akionyeshe, asikifiche actually. Yani hata ukija kuwa kama Zai Kipini, it's so amazing. Kwa hiyo nawakaribisha wote tuje kuwaona.
Unamwambia nini Huraira? Baitul Halali zinaendelea kupanda juu, zinakaribia kufika kimataifa. Unamwambia nini Huraira?
Yani Huraira nampongeza sana, amefanya kazi nzuri sana, ameibua vipaji vya watu wengi sana.
Kama mfano wa huyo huyo Zaikipini, yani sasa hivi kidogo tuna kashakuwa juu, yani actually Huraira anajitahidi sana, nampa hongera sana na Mungu amsaidie izidi kuwa juu zaidi.
Yule dada mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni ndio ninaye kwa muda huu. Namzungumzia Rahma Tashtiti ambaye anatikisa kweli mji huu wa Kaswida, anatikisa kweli kweli. Rahma, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hebu tuambie Rahma, unajisikiaje leo kushiriki mtoko wa familia, na hasa huwa unajiandaaje katika mtoko huu?
Yaani kwanza najisikia furaha kuendelea kuwepo kwenye Baitul Halal, kwa sababu toka nimeanza Baitul Halal ya pili kufika hapa, sidhani kama kuna Baitul Halal nyingine ambayo imenipita. Yaani labda kwa dharura na umo au vipi, lakini sio kwamba sijaitwa. Yote ni kujiamini na kujitambua nini natakiwa kufanya. Nikishajua hayo basi yote yanakuwa mepesi.
Watu wanasema kwamba kaswida zako zinashabihiana na taarabu. Wewe una maoni gani kwa hili?
Kwanza kabisa naweza kusema si kweli, kwa sababu katika kasida ambazo naimba mara nyingi nalenga jamii ambayo tuko nayo. Yaani nalenga vitu ambavyo vinafanyika kila siku. Nia yangu nini? Sio kwamba nimchambe mtu, nimtukane mtu. Nia yangu tubadilike. Yeah.
Kutokana na dunia imebadilika na watu wanaamini katika kuambiana ama kuambiana ukweli ama kusogoana, kwa hiyo unapitisha humo kwa humo.
Ndio.
Tuambie sababu hasa ya kukufanya wewe uwe Baitul Halali mpaka leo ni nini?
Kupenda ninachokifanya na kujiamini na kuiheshimu hii kazi ninayoifanya.
Kuna wasichana wengi Rahma wanachipukia sasa hivi, unawaambia nini? Kwa sababu wewe tayari ushakuwa mkongwe katika industry hii.
Kikubwa ninachoambia, cha kwanza heshima, waheshimu kazi. Cha pili kujiamini. Cha tatu kushikilia lile jambo ambalo wao wanalitaka. Kama unataka fani ya kuimba basi uing'ang'anie. So unakuja kuna mawili mawili huwezi kukaa.
Hebu Rahma, mburudishe kidogo mtazamaji hata kwa sekunde kadhaa hivi.
Na tumtakie amani wetu Rasulil Amini, mkamilifu wa imani, mja wa Mola Rahamani, awapinzani tuwaonyesheni tunavyompenda Mtume Amini.
Alianza rakibu. Mashallah, mtazamaji, huyo ndiye Rahma Tashtiti akiwa anamalizia namna hiyo. Mtazamaji, bado tupo Baitul Halali kuendelea kujua mengi zaidi na zaidi kile kitu ambacho kinafanyika kutokea hapa City Mall. Nakwambia usiondoke.
Tunataka viongozi wa dini wanaojielewa. Tunataka viongozi hivyo, tunataka hivyo, tunataka hivyo. Kwa sababu nchi yetu haina dini, lakini viongozi wake wanaokaa wana dini. Kwa hiyo tuelewe hivyo, tuelewe kwamba viongozi hao wanatakiwa kuelewa hivyo. Kama mtu anapokuwa anatakiwa kuongoza ashike Biblia, basi tutampa Biblia hiyo. Na kama mtu akipewa akiwa Muislamu anataka kushika msahafu, basi tutampa, ili mradi asikiuke miko ya Tanzania. Asikiuke miko, kwa sababu tuna miko yetu, tuna miko yetu. Kwa hiyo hata elimu yenu itumieni vizuri, msitumie elimu ambayo kesho na kesho kutwa hata ukikaa mbele za watu unaonekana zuzu, unaonekana zuzu zuzu barabarani. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania.
Tukihamia bungeni tunakutana na mama yetu mstaafu, Mama Ann Makinda. Alikuwa na haya vile vile kuwapongeza Waislamu siku ya mtoko wa Idi.
Asante waheshimiwa. Kwanza tunaanza kipindi cha maswali na majibu. Mheshimiwa Sugu, kaa chini kwanza. Mheshimiwa Sugu, kaa chini, usiwashe maiki. Asante sana Halima Mdee, neno tafadhali kidogo.
Waheshimiwa, naomba kwanza niwapongeze sana.
Nenda kwenye point mheshimiwa.
Ndio naenda kwenye point mheshimiwa.
Asante, twende kwa Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu, nenda kidogo tafadhali, usiongee sana. Kwa kweli ninawapongeza sana.
Lissu, asante sana. Mheshimiwa Sugu, asalimie Waislamu.
Ya, mimi nataka niseme tu kwamba nawatakia Idi njema, na oya mwanangu usicheke mwanangu. Maeneo haya maeneo muhimu sana, au sio? Yeah. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu akawabariki sana katika hafla yenu na niishie hapo.
Asante, tunafunga session hii. Mungu akawabariki sana. Asante.
Asante sana jamani.